المثنين له القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na darsa ya tafsir, ikiwa bado tupo katika kufasiri juzu amma. Katika darsa iliyopita tulikuwa na Suratul Qari'a, na leo biidhnillah tutakuwa na sura iliyojulikana kama Suratul Adiyat, na katika baadhi ya vitabu vya hadithi imeitwa Surat wal Adiyat kwa wao. Suratul Adiyat ni sura ambayo kwamba maulama kutoka masahaba walikhtalifiana, je, imeteremka Makka ama imeteremka Madina, imeteremka kabla ya hijra ama baada ya hijra? Ni khilafu kati ya maulama. Kwa hivyo wengine wamesema ni Makia na wengine wamesema ni Madania. Suratul Adiyat ni sura ya 14 katika mpangilio wa kuteremsha sura za Al-Quran Al-Karim. Imeteremka baada ya Suratul Asr na kabla ya Suratul Kauthar. Imeteremka baada ya Suratul Asr na kabla ya Surat Al-Kauthar, inna a'tainaka al-Kauthar. Suratul Adiyat kama tunavyoiona katika masahif ina aya 11. Suratul Adiyat nasema imeitwa Al-Adiyat, imeitwa vile vile Surat Wal-Adiyat. Afwan. Nini Al-Adiyat? Wal-Adiyati dhabha. Kabla tutaje nini Wal-Adiyat, tutaje kwanza sababu nuzul ya sura kama hii. Ametaja al-Imam al-Wahidi kutoka kwa baadhi ya tabi'in akiwemo Muqatil mmoja wao, kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alituma saria. Saria ni jeshi ambalo kwamba linatoka na mtume hayuko ndani, na ni masala muhimu tufahamu. Yani vita wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna vile ambavyo kwamba mwenyewe amehudhuria na kuna vile ambavyo kwamba ametuma masahaba. Vile ambavyo kwamba mwenyewe amehudhuria vinaitwa ghazawat, ambapo kwamba mufrad yake moja yake ni ghazwa, na vile ambavyo kwamba hakuhudhuria yeye ametumana vinaitwa saraya, ambapo kwamba moja yake ni saria. Na zile ambazo kwamba mwenyewe amehudhuria ni 27 na zile ambazo kwamba ametumana ni 47. Ni masala muhimu muumini kuyafahamu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma saria pande za Banu Kinana kikiongozwa na Al-Mundhir ibn Amr. Wakatoka, kachukua muda takriban mwezi. Kwa hivyo, kwa sababu wamechukua muda hawajarudi na hakuna habari zao, wanafik wakaanza maneno, wakawa wanasema jamaa wamemalizwa wale, ndio maana mpaka leo hawajarudi, wameuliwa wote. Na ndo ada yao wanafiki siku zote wao ni kuvunja watu moyo, ni kutia hofu, ni adui wa ndani, sio? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Na wale ambao kwamba hawakutoka, inkuwa khairi hawakutoka, kwa sababu wangetoka wasingeongeza kati yenu isipokuwa ni kuwachanganya tu, wangetia uvivu kati yenu. Wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna, na wangeanza kuchochea kati yenu, wakataka kufitini, wakawagawanya, wakawatetesha. Na tatizo kubwa, wafikum sama'una lahum, na kati yenu kuna wale wenye kuwasikiliza. Kwa hivyo wakisema kuna watu watachukua mazima mazima, itasababisha matatizo. Kwa hivyo wanafiki wakaanza habari zao, bana hawa wameuliwa, wameuliwa wote. Ndio ikateremka Surat Wal-Adiyat, kuthibitisha kuwa hawajauliwa wale masahaba waliotoka katika saria iliyoenda kwa Banu Kinana ikiongozwa na Al-Mundhir ibn Amr.
Al-adiyat ni jamaa, ni wingi wa adia. Na adia ni yule ambaye kwamba anakwenda kwa kasi, kutokana na al-adu, kutembea kwa nini? Kwenda mwendo wa kasi. Kwa hivyo wal adiyati dabha. Wal adiyati, nani huyu anayekwenda mwendo wa kasi? Masahaba makhtalifiana. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu anasema ni ngamia. Ni nani? Ngamia. Sayyid na wengine katika masahaba ambao kwamba wanaungana naye katika kauli hiyo. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas na wengine katika masahaba wakasema la, bali waliokusudiwa hapa ni nani? Farasi. Al-adiyat wanaokusudiwa hapa ni nani? Farasi. Na tumetaja before, kabla ya hapo, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim ametaja hayawani takriban 27, wakiwemo wanyama hoa wale wa kawaida wanaofugwa, wakiwemo wanyama wa mbuga, wakiwemo ndege, wakiwemo samaki, wakiwemo wadudu, wapo 27 ambao kwamba wametajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Tukisema ni farasi, tukisema ni ngamia, wametajwa kwengine pia kwa majina yao ya wazi. Unaona? Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha, imetajwa kule farasi kwa jina la khayl la wazi kabisa, ambapo kwamba ni farasi. Ama ngamia amekuja kwa majina matatu hasa katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo al-adiyat kwa kauli ya Sayyiduna Ali ni nani? Ngamia. Kwa kauli ya Sayyiduna Ibn Abbas ni nani? Farasi. Tayeb. Inafungamana na nini na sababu nuzul? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonesha kwa watu hawajauliwa kule, mapambano yanaendelea. Kwa hivyo wal adiyati dhabha. Tukichukua kwa kauli ya Ibn Abbas ambapo kwamba inaungana na hii sababu nuzul, kwa hapa wanazungumziwa farasi katika jihad. Wanazungumziwa farasi katika nini? Jihad. Kwa hivyo wal adiyati dhabha, wale mafarasi pindi wanapotoa zile sauti, kuna sauti sampuli mbili hutoa ule farasi. Kuna sauti ile ya wazi ambayo kwamba inajulikana swahili, na kuna sauti ile ambayo kwamba ni ya ndani, ambayo kwamba haitoki wazi, ambayo kwamba inajulikana kama nini? Dhabha. Na anavyosema Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu kuwa wanyama wanaotoa dhabh ni wanyama watatu peke yake: farasi na mbwa na mbwa mwitu, thalab, kalb na thalab, na farasi. Wanyama hawa watatu ndio wenye kutoa dhabh. Kwa hivyo dhabh ni ile sauti ambayo kwamba ni ya ndani ambayo kwamba haitoki, ile ambayo kwamba tunaijua ile ya sauti ya farasi. Kwa hivyo wal adiyati dhabha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kathibitisha kuwa wanyama bado kule wapo wanaendelea katika nini? Jihad. Kwa hivyo falmuriyati qadha, maana yake nini? Ni kuwa ni wenye kutoa moto kwa kupiga zile kwato zao, yani kila zile kwato miguu yao ile ikipiga katika ile ardhi ni kama inatoa cheche cheche za moto. Falmuriyati qadha. Falmughirati subha, wenye kushambulia asubuhi. Hakuna kulala lala, kutoka asubuhi watu wako kwenye nini? Mapambano. Unaona? Faatharna bihi naq'a fawasatna bihi jam'a. Faatharna bihi naq'a, ni wakawa wenye kutoa vumbi kwa athari ya kule ule mwendo, kwa vumbi tu linaonekana namna wale farasi wanavyokwenda mbio. Fawasatna bihi jamaa, wakawa ni wenye kuvamia kati. Wana vita vinavyopambana ama mapambano yanavyowaka na vita vinaposhika moto, wa sasa watu wanakutana katikati sasa kwenye pambano. Fawasatna bihi jamaa. Hii kwa kauli ya kuwa ni farasi, kwa kauli ya Ibn Abbas. Taib, tukija kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib akisema kuwa ni ngamia, tafsiri yake tofauti kabisa. Hii ni tafsiri ya vita kwa sura ni madania, sawa, na inazungumzia hali ya Madina. Mtume ametuma saria, ametuma watu waende wakapambane na Banu Kinana. Kwa Sayyidina Ali anasema kunazungumziwa mnyama na mnyama mwenyewe ni ngamia, lakini katika ibada ya haji, sio katika jihad. Sio tofauti, Kule ilikuwa ni farasi kwenye jihadi, huku ni ngamia katika ibada ya haji. Kwa hivyo wale al-adiyati dhabha ni kwa ngamia wale wanakwenda wakitoa ile sauti, ushaona.
Falmuriyati qadha, kwamba wako katika ule ule mwendo wakienda zao, wametoka Mina wamekwenda Arafa, sawa. Wametoka Arafa sasa ndo fawasatna bihi jam'a, wanakuja kukutana wapi? Jamaa ni moja katika majina ya Muzdalifa. Fawasatna bihi jam'a, wanakuja kukutana katikati sasa kwenye Muzdalifa. Katika hadithi imekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema waqafna huna bimuzdalifa waljam'u kulluha mawqif. Yeah. Sawa, yani tuko hapa katika Muzdalifa na hii sehemu yote ni nini? Mtu unaweza kupata manasik ya nini, ya kuwepo mabit bi Muzdalifa, ambapo kwamba ni moja katika manasik ya haji. Na ndio maana tukirudi katika vitabu utaona Muzdalifa ina majina mengi. Moja katika majina yake ni nini? Ni hii utasikia Muzdalifa, sijui Mash'ar al-Haram, Jamaa, moja katika majina yake. Kwa hivyo kwa kauli ya Sayyidina Ali, fawasatna bihi jamaa, wakaja kukutana wapi? Katika jamaa ambayo kwamba ni Muzdalifa. Tupo pamoja? Kwa hivyo wal adiyati dabha falmuriyati qadha falmughirati subha, awe mnyama atakayekuwa ni farasi awe ni ngamia, pindi wanapotoa sauti zile wanapo falmuriyati qadha, unasema wana kwato zao zile zinatoa nini? Cheche za moto. Naam. Falmughirati subha, wenye kushambulia asubuhi. Fa atharna bihi naqa, wanatoa vumbi kutokana na ile speed ambayo kwamba wanakwenda nayo. Baadhi ya maulama wanasema maadamu hapa kunazungumziwa speed mpaka ya kutoa cheche za moto na vumbi, inaonyesha farasi, kwa sababu farasi ana mbio zaidi kuliko ngamia. Wallahu a'lam. Fawasatna bihi jamaa. Naam. Hichi kilikuwa ni kiapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa nacho. Wal adiyat, wao ni wau al-qasam, wao ya kiapo. Mwenyezi Mungu anaapa na wale wanyama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapa, unajua uzito wa jambo lile lenyewe ambalo kwamba linaapiwa. Kwa hivyo kuna yule aliyeapa ambaye kwamba ni Allah, kuna kitu ambacho kwamba kinaapwa nacho na kuna kitu ambacho kwamba kinaapwa kwa ajili yake. Sasa nini kinaapwa kwa ajili yake? Innal insana lirabbihi lakanud. Yale aliyotangulia yote sisemi si muhimu, lakini hapa sasa tutataka tuone uzito wa kiapo kinakuja. Innal insana lirabbihi lakanud, hakika ni jambo halina shaka Na Mwenyezi Mungu maneno yake wala hahitaji kutiliwa mkazo kusema hakika, maneno yake tayari ni muakkad, lakini sasa akikutilia na inna ya kuonesha ni uzito kiasi gani. Innal insana, hakika mwanadamu, lirabbihi, kwa Mola wake mlezi, lakanud, ni mwenye kukataa fadla na kukanusha fadla. Hivi ndivyo alivyo, yani tabii yake, maumbile yake, mara nyingi wachache sana. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, anatuambia Mwenyezi Mungu ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Lakini ina maana ikiwa wachache wenye kushukuru, wengi ni wenye kufuru na wenye juhud. Kwa hivyo kanut ni jahud, kafur, yule ambaye kwamba anamkufuru Mwenyezi Mungu, yule ambaye kwamba hatambui fadhila za Mwenyezi Mungu, yule ambaye kwamba hatambui neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mja wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana neema nyingi ambazo kwamba ametuneemesha. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hatuwezi kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu, alhamdulillah ni nyingi, lakini watu katika kukabiliana na zile neema ndio wanapotofautiana. Kwa hivyo kuna yule ambaye kwamba anaipokea ile neema na juhud, haitambui. Yani kuna mtu wewe kila unapokutana naye yeye ni mashtaka tu. Vipi hali yako? Ah, leo hali ngumu sana, naumwa. Vipi hali yako? Ah, mambo vipi? Kila unapomuuliza watamani siku moja usikie alhamdulillah mambo mazuri. Husikii hata siku moja. Yeye siku zote ni kulaumu. Na mwingine hata si lazima wewe muulize, uanza yeye haswa. Hata kabla hujamuuliza bana, hali hivi hali vile. Yani subhanallah, tumefikia katika kiwango ambacho kwamba twamshtaki Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Maanake unapokwenda kwa mwanadamu mwenzako akamwambia hali hivi vile, si kama unamshtaki Mola wako ambaye kwamba amekukadiria hali kama hiyo. Sasa badala tumshtakie yeye Mwenyezi Mungu atusuluhishie hali zetu, tuenda kumshtaki yeye kwa waja. Kwa hivyo kuna watu ni jahud. Yaani ukimwangalia mashallah mzima, ana afya yake, aweza kula chochote atakacho, Unaona? Aweza kuwa hana uwezo huo wa kula chochote, lakini kikiwa mbele yake atakula ama hatakula. Mafigo yake yote yafanya, moyo uko sawa, kila kitu chake, hana kansa, hana sukari, hana presha, hana chochote, lakini kafur, jahud, hatambui kabisa neema za Mola wake subhanahu wa ta'ala. Sasa nenda kwenye mahospitali ndio ukaangalia hali, ukapambane na watu matumbo yabeba kwa mikono. Nenda ukaangalia watu ambao kwamba wanafanyiwa kimo. Nenda kapambane na watu ambao kwamba wanasafishwa mafigo kila siku, Ama kila mara mbili mara tatu kwa wiki, ndo utajua kama wewe una neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal insana lirabbihi, haya ndo maumbile yake. Na mwingine ni shakur, yeye neema za Mwenyezi Mungu anazishukuru, anako ni mwingi wa kuzishukuru chochote kile. Inshallah liwe ni jambo ambalo kwamba halifurahishi, najua madamu nimekadiriwa na Mwenyezi Mungu basi alhamdulillah. Huwa almahmudu i'taan wa man'a, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kushukuriwa anapokupa na anapokunyima. Leo amekupa alhamdulillah, kesho amekunyima pia. La yuhmadu ala makruhin siwa, hakuna anayehimidiwa kwa jambo ambalo kwamba si la kufurahisha isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu. Leo mpatwa na msiba, sio kwa mfano umfiliwa, unasema nini? Alhamdulillah, sio? Vipi alhamdulillah na umfiliwa? Ndo la yuhmadu ala makruhin siwa. Mwingine akikufanyia baya ama likitoka baya kutoka kwake, huwezi kumhimidi na kumshukuru. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima atakana ufanye nini? Mshukuru. Na kila ukimshukuru ndo anakuongezea, la in shakartum la azidannakum. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Kile unachokiona wewe ni kidogo, mshukuru Mwenyezi Mungu na atakudumishia neema kama ile. Naam. Na Sayyiduna Al-Abbas alikuwa akisema mun'im, yule mwenye kufanya mema na fadhila, atakikana awe na mambo matatu. Jambo la kwanza, tusaghirahu, uifanye ndogo neema kama ile. Nini maana kuifanya ndogo? Haimaanishi yani kama unataka kutoa kitu ukitoa kiwango kidogo. Antusaghirahu maana yake usione kubwa, yani usione kuwa mimi namfadhili sana, nampa pesa nyingi sana. Inshallah kama umempa milioni, wewe ione kama ni kitu kidogo tu kile, kwa sababu mbele ya fadhila Mwenyezi Mungu si chochote. Unaona? Lakini vile vile antasturahu, ni uifiche, isiwe ni yenye kuonekana. So kuna mwingine naye anamfadhili mwenzake, anataka ashukuriwe, alafu yeye sasa anakuwa ni mwenye kufanya man bana, mashallah, naona umva ile kanzu nilikuletea kutoka haji, adafa ile na mtu pengine ankana wenzake katikati, mashallah, kofia nilokushoneshea miaka 7 iliyopita bado unayo mpaka leo, mashallah, ili ijulikane yeye ndio alokushoneshea, haitakikani. Kwa hivyo innal insana li rabbih lakanud, ni jahud, ni mwenye kukataa, kukana fadla za Mola wake subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa yuakana fadla za Mola, ina maana mimbabi aula kukana fadla za nani? Za waja wenzake. Atakuwa hatambui. Pengine mtu amemfanyia wema siku miaka, akija akiuliza, hakuna mtu mwovu kama yule, labda khilafu tu ya dakika moja, khilafu ndogo tu, atayasahau yote yale mengine. Lakanut wa innahu ala dhalika la shahid, na hakika yeye nani? Kwa sababu kuntajwa katika aya iliyopita, innal insana, antajwa nani? Insan kwanza, mwanadamu, sio? Kisha lirabbihi, kwa Mola wake. Kwa hivyo kuntajwa insan na rabb. Sasa ukisema wa innahu, ama akisema wa innahu ala dhalika, innahu hu yarudi kwa nani? Kwa insan ama kwa rabb? Khilafu kati ya maulama. Wengine wasema inarudi kwa insan, wengine wasema inarudi kwa nani? Rabb. Kwa hivyo wa innahu ala dhalika la shahid. Tukichukua kauli ya kwanza ni insan, kwa hakika yeye mwanadamu ni shahidi wa nafsi yake katika hilo. Anajua vizuri kama yeye ana juhud kwa neema za Mola wake, anajua vizuri kama yeye anakatana, anakana fadhila za Mola yake, hilo anajua. Bali insanu ala nafsihi basira.
Ajua vizuri, ajua vizuri nafsi yake. Tukichukua kauli ya pili kwa inarudi kwa Ar-Rabb subhanahu wa ta'ala, kwa hivyo wa innahu ala dhalika la shahid, na hakika yeye Mola subhanahu wa ta'ala ni mwenye kushuhudia kuwa mwanadamu ni mwenye kukana fadla. Shahid Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na zote zarudi katika Al-Qur'an Al-Karim, zina ayat ambazo kwamba zaunga mkono. Ukiangalia ile ya kwanza inaungwa na aya ambayo kwamba tumeisoma, bali al-insanu ala nafsi basir. Ama huku usiseme Qur'ani nzima yaunga, innahu ala kulli shay'in shahid, Mwenyezi Mungu ni shahid, mwenye kushuhudia kila kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anashuhudia juhudi iliyoko kwa mwanadamu, na yeye mwanadamu mwenyewe anatambua kuwa ni jahid kwa fadhila za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na ni mpungufu wa kumshukuru. Wa innahu ala dhalika la shahid. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia wa innahu lihubbil khairi la shadid, na hakika yeye mwanadamu lihubbil khairi. Mufassirina wengi wanatuambia hapa khairi iliyokusudiwa ni mali. Wa innahu, na hakika yeye mwanadamu lihubbil khairi, kwa kupenda mali, la shadid, ni shadidi. Yani mashallah, anapupa katika kupenda mali. Yeah. Ana nini? Watuhibbuna almala hubban. Angalia katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, na mnayapenda mali mapenzi makubwa kweli kweli. Hii ni taba, ni maumbile mwanadamu ameumbwa nayo, iko ndani mwake vyovyote utakavyokuwa. Ndio maana anasema hata mtu akawa ni mwenye hikma ama ni msomi wa dini na nini, mara nyingi hufeli katika mali. Mwangalie, akiwa atafaulu katika mali, katika fitna mali, basi mpitishe huyo, huyo yuko sawa. Lakini hapa ndo marbitul faras, hapa ndo penye kazi. Wa innahu lihubbil khairi. Sheikh Abdul Hamid Kishki, Mungu amrahamu, katika hutuba wa Masri siku moja akitoa kisa asema, moja katika qura, katika vijiji vya kule Masri, kulikuwa na bwana mmoja tajiri, ana nafasi na alikuwa na mbwa wake. Sasa akipita na gari, yule mbwa, wakati huo magari si mingi, kijijini pengine mwenye gari yeye tu. Sasa yule mbwa yuko dirishani, atoa kichwa, atoa na ulimi. Angalia jambo la kusikitisha, baadhi ya wanakijiji walikuwa wanatamani wao wawe mbwa, yani wawe sehemu yake, wapande gari. Shaona tabu hiyo? Kwa bahati mbaya yule mbwa akafariki. Amefariki yule mbwa. Sasa alichokifanya yule tajiri, akawa ametumia gharama, yani akafanya matam, shaona, akakusanya watu, akawapikia chakula, sijui akanunua sanduku, sijui akatumia gharama kwa yule mbwa katika mazishi yake. Kijiji watu wana njaa, hali ni ngumu. Watu wakaenda kwa Sheikhul Balad kumshtakia, mwangalie fulani anatumia mali mingi kwa ajili ya mbwa. Sheikhul Balad amekuja mkali na maaya na mahadithi. Shekhe, wanadamu wanakufa njaa, wewe unatumia pesa kwa ajili ya mnyama. Sasa akiendelea kuzungumza yule bwana akamwambia, ngoja Sheikhul Balad, ngoja ngoja, kuna masala muhimu nataka kueleza. Khair. Amwambia huyu mbwa kabla afariki ameniachia pounds 100. Ameniachia pound ngapi? Masri wanatumia junai, wanatumia pound Na wakati huu pound 100 ni nyingi, Kama useme labda milioni kwa sasa. Ameniachia pound 100. Katika zile 100 akaniambia 50 nizitumie katika mazishi yake, na 50 nyingine ni za Sheikhul Balad. Sheikhul Balad ankuja mkali, sio? Akatulia pale pale. Akamwambia, unasema marehemu anasemaje? Pale pale mbwa akawa marehemu, Shona na uli hubbil khairi la shadid, hazina shekhe wala hazina Sheikhul Balad, hazikuslimu wenyewe wasema. Inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala wa innahu lihubbil khairi la shadid afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur. Hajui pindi watu watakapotolewa, vitakapotoka viliomo ndani ya makaburi, yani watu watakapofufuliwa na kutolewa katika makaburi. Yani mwanadamu amejisahau, akishakuwa hapa, akishashika vipeni, akishashika pesa kidogo, anajisahau kama kuna kufa, kuna kufufuliwa, kuna na hisabu inamsubiri huko. Wahusila ma fi sudur, na yakatolewa buriza, yakatolewa yaliyomo ndani ya vifua. Kwenye kifua hapa una moyo, na huu moyo umebeba. Sasa ni moyo upi?
Ni moyo ambao kwamba umesalimika, illa man ata Allah biqalbin salim, ama ni moyo ambao kwamba umebeba chuki na umebeba mauchafu na maovu, wahusila, itakwenda kutolewa. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kutuambia inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir, hakika Mola wao Subhanahu wa Ta'ala kwao siku hiyo ni mwenye ujuzi, ni khabir, anajua kila kitu, hakuna kilichomfichikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua sirru wal alan, ulichokifanya wazi anakijua, ulichokificha anakijua, hakuna kitu kinachofichika kwake. Ya'lamu dabiba an-namlati as-sauda fi as-sakhrati as-samma fi al-lailati adh-dhalma, anajua Mwenyezi Mungu hatua za chungu mweusi katika jiwe ambalo kwamba ni kubwa limefichika, ama katika usiku wenye kiza pia yuwazijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu ambacho kwamba mwanadamu atakificha. Kwa hivyo wahusila ma fi sudur, takwenda kutolewa kile ambacho kwamba wao walikuwa wakiona pengine ni siri. Maanake wengine wakwambia siri ni ile unaobaki na wewe peke yako, ukishamwambia mtu si siri tena. Sasa kile ambacho kwamba ulikuwa ukificha ndani mwako kitakwenda kutolewa siku hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nini anakijua na anakifahamu. Kwa hivyo hapa mafunzo ambayo kwamba tunayapata ni kwa mwanadamu atakikana awe makini. Naam, hatumwambia sipende pesa. Ni mahaba jibilia, ni kitu kimo katika maumbile yake, lakini ajue namna gani atazipeleka, asiwache pesa zikampeleka yeye. Ajue namna gani atazipeleka, ziwe katika mkono wake, zisiwe katika nini, katika moyo wake, ndo ataweza kufaulu katika huu ulimwengu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya, katika darasa inayofuatia tutakuja kufasiri suratu Zalzala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillah.